Moja nilipigia Ruto kura. Nilipopigia Ruto kura, nikaona huyu anaweza okoa nchi yetu ya Kenya. Akaanzia mama mboga, akaanzia wana bodaboda, akaanzia wana jua kali chumura. Vile alianza kuongea kila kitu, tukaona anaweza komboa nchi yetu ya Kenya. Mimi nikampa kura yangu. Sasa rais Kenya ametufanyia hii Kenya hii, mimi simtaki tena. Tukiwa chumura na Wakenya wote wenye tulimpea kura pamoja. Chua alikuwa rais wetu, tukaona huyu anaweza tukomboa. Sasa Kenya ameendelea kufanya ni kunyanyasa wananchi wenye walimchagua. Sasa hii Kenya nataka rais wa Kenya anaenda kuingia Kenya hii yetu. Tukiwa Wakenya tukae pamoja na Wakenya tupige kura yetu pamoja. Tuache mchezo kucheza kila wakati. Wakenya sisi wadogo ndio tunaumianga kila wakati. Viongozi wanapochaguliwa, unasikia mtu mwenye amekuwa gavana miaka sijui miaka 10 amemaliza kipindi yake, yanarudishwa wapi tena? Anapewa kazi. Anachaguliwa anakuwa waziri tena. Tena mwenye amechaguliwa miaka 10 amemaliza kipindi yake, instead ya kule bonus yake tena anarudishwa kazi. Wakenya tumesomesha watoto wetu. Watoto wetu wanaenda wapi? Wakenya Kenya nawauliza, raundi mpiga kura mkiwa pamoja na mkuwe na maono. Wakenya hoe!
Oi.
Wakenya hoe!
Oi.
Mtu kama Raila Amolo Odinga ni mtu amekomboa nchi yetu ya Kenya.
Eh.
Ni mtu amekomboa nchi yetu ya Kenya. Lakini raundi Kenya mstari ameshachukua, hatuamini kama kiongozi yetu tena. Kama sisi wana Nyanza, Raila Amolo Odinga tuko tunamwamini kila wakati na kila saa. Akisema ni ODM ndio tuko nyuma, left ni yeye. Lakini raundi hii tumesema kama Raila Amolo Odinga haendi kurudi nyuma, kama wananchi, kama sisi wana Nyanza, raundi hatuendi na yeye tena. Raundi hatuendi na yeye tena.
Yeah.
Raundi hatuendi na ODM tena.
Yeah.
Raundi nataka Raila Amolo Odinga kama nataka arudi kwa jamii ya hapa Gusii, aombe msamaha. Akisha tuomba msamaha.